Na ameniuliza ya kwamba ili tuongeze chapati kwa dish ya Nairobi, ninunue machine ya kutengeneza chapo, na nimekubali nitamnunulia machine ya kutengeneza chapo. Sasa wewe gavana, tafuta mahali ya kununua machine ya kutengeneza chapo 1,000,000.
Well, President William Ruto today, while on his second day tour of Nairobi, made an ambitious pledge to Nairobians, particularly pupils and students in Nairobi, telling them that he will buy a machine that will be making 1 million chapatis every single day for them. A quick calculation: for you to get 1 million chapatis, you will need 40,000 packets of 2 kgs of chapati unga. One packet is cooked by half a liter of cooking oil, which means you will require about 20,000 liters of mafuta ya kupika chapati. When you go to one packet of chapati unga, cost about 164 shillings, while half a liter will cost about 189 shillings, going by the current market rate. 40,000 packets will then cost about 6.5 million, while 20,000 liters will cost about 3.7 million shillings. Consumption per day, that will mean if you calculate all that per day, you will be consuming 10 million shillings per day. You'll also be consuming 71.9 million shillings, I mean, per month, and 2.5 billion shillings per year. That is President William Ruto's new chapati.
Those are for chapatis. Chapatis.
Watu wa ushago sasa kujeni jijini. Jijini kumejaa chapo.
Chapatis.
Oh yes, oh yes.
Chapatis.
Ndio chapati hapa.
There.
Ndio hiyo chapati, chapati.
Oh yeah, oh yeah.
Yes, yes.
Namtegea taarifa Emmanuel To pale saa 3.
Oh yes, oh yes.
In case you're wondering what your president is up to, he's promised to buy a machine that makes 1 million chapatis. Yeah, you heard that right. 1 million chapatis. He's tasked the governor of Nairobi to look for the machine that makes a million chapos. Aki, Aki, what did we do to deserve this? Tulikosea nani kama Wakenya?
Nasikia kuna mashine ambayo inatengeneza chapati 1 million kila siku. Mashini moja na rais anaileta Kenya.
We, wazazi na wanafunzi, ni kama mmefikiwa. Mumesikia hiyo story ya leo? Eh? Mumesikia hiyo story ya chapati? Hmm? Leo kumesemekana ati mtaletwa machini itakuwa inawatengenezea chapati 1,000,000 kwa siku. Na watoto wenu wanasambaziwa huko kwa shule. Akia Ngai. Ui. Yeah. That is sarare. Chapati 1,000,000 kwa siku. Do you know the meaning of that? Atakuwa ananunua unga gapi? Eh? Mafuta ya kupika nayo itakuwa ya pesa gapi? Hiyo project inahitaji billions and billions of money. Hata wacha hiyo mambo ya kununua hizo kwa sababu zinaweza patikana. By the way, kwa dunia kuna machini kama hiyo inaweza ama William Ruto atakuwa na innovate, Atakuwa na team of expert ambao watatumika kuinnovate hiyo machine, itakuwa inatengeneza chapati 1,000,000 kwa siku. Ama mimi ndio sijui, kuna kama hiyo imesikika? Mmeisikia? He. Hata hawa wazazi, hawa wanafunzi waliachwa wakidoubt. Walianza wakisema sarare, wa itawezekana? Chapati 1,000,000 kwa siku. Machine. Chapati zinawezekana kwa sababu unga iko, mafuta inaweza patikana. Lakini hiyo machini ni gani hiyo? Sijaiona. Sijaiona.
Tumetenga chapati milioni 1 kwa ajili ya wanafunzi ama watoto wa Nairobi. Wapi makofi? Nimesema hivyo kwa sababu tumetenga mashini kubwa ambayo itakuwa inatengeneza chapati milioni 1 kwa sekundi 2.
My comrades, eh? Mmeona ati kuna hiyo mashine inatengeneza chapati 1 million per day. Enyewe kukuwa maskini hii Kenya ni kujitakia. Tuendeeni hiyo mashine.
Lakini swali yangu ni je,
To understand, eh? Hizo chapo milioni 1 ndo exactly zinasaidia watu vipi? Politically speaking, inafaa kutusaidia vipi? Machine ambayo itatengeneza chapati milioni 1. 'Cause pale basi ni kama kuongea, unakumbuka vile dining hall captains walikuwa na campaign, eh? It sounds like a whole campaign kukuwa dining hall captain. Unajua? Yes, tutakuwa sasa tunakula, tutakuwa tukuli githeri anymore. Tutakuwa sasa tunakula machipo, si ndio? Tutakuwa tunakula pilau each and every day. Nyama pia mtakuwa mnaongezewa kabisa. Ama namna gani, my friends? Eh? Ama namna gani? That is a dining hall captain campaigning. Manake sijui zinakujaje kutusaidia ikija katika mambo ya afya. Inakujaje hizi chapati milioni 1 kutusaidia ikija katika usalama? Manake kama leo nimeona kuna gang ambayo imetoka side za Mathare na randomly ikaanza kuvamia magari sehemu ya Thika Road. Okay? Kwa hivyo usalama pia, ha? Usalama pia inakuja inatusaidiaje hii? Inakuja inasaidiaje wanafunzi pale JSS, si ndio? Mashine ya chapati milioni 1 inakujaje inatusaidia ikija katika mambo ya elimu kuanzia chini kule, kuanzia chini tukipanda junior secondary school, senior secondary school, bado hawajui mwelekeo, alafu baada ya grade 9 watakuwa wanaenda wapi ama wanaelekea wapi?
Kuna udem anauza chapo moja, listen to this, 400 shillings, na watu wananunua mbaya. Let me tell you her story. So the lady is called Dolin Nyabati and business yake inaitwa Authentic Kenyan Dishes. The special thing about her business ni hauzi chapo zake Kenya, anauza chapo zake wapi? US. And akikuzia chapo 20 anauza 8100. Now alienda US akitafuta job ya caregiving ya nursing, but kupata hiyo certification ilikuwa ngumu sana, so akatafuta certification ya cooperate in the food industry, na saa hiyo ndio wera anapiga huko hivyo. Akikuzia chapo 20 anakuzia 8100 shillings, a pack of 20 chapatis. Samosa 26,000 shillings. And she's making good, good, good money. Anasema kidogo ye ubidi, ameimport vitu kama saa zingine hata unga from Kenya ama some flavors juu haziko in the US, but she's making really good money. So mi zinasaidia wasee,
Chapati milioni 1 zinahitaji 40,000 packets.
Okay.
So paketi moja inatoa chapati 25.
Okay.
Teketeke wakafanya hesabu wakapata chapati hizo zinahitaji 20,000 liters ya mafuta.
Ngoja kwanza. Katika ile hesabu, kwa lugha rahisi kabisa, one packet of chapati inatoaga about 25 chapatis, si ndio?
Yes.
Na ndo ili tutengeneze 1 million chapatis, we will need 40,000 packets of flour ya chapati.
Ndio 40,000 packets. Unga.
Alafu kisha one packet ya chapati na inahitajigi half a liter of cooking oil.
Half a liter. So tunahitaji?
So for 40,000 packets we will need 20,000, at least 20,000 liters za mafuta ya kupikia hiyo chapati.
Yes. Hesabu ya haraka haraka juu tutashinda hapa Mkamburi.
Of course. Haya, ehe.
Hiyo hesabu imepigwa haraka, paketi moja ya unga na half a liter of cooking oil na ile bei iko pale kwa duka imeleta 10.2 million kwa siku.
Ehe.
Ukimultiply
Consumption per day 10.2 million, per week 71.9 M, per year 2.5
bilioni ya chapati pale tupo ya mashule zetu. Hapo hujaweka transport, hujaweka labor, hujaweka kila kitu, hujaweka kupika, haujaweka chochote, lakini chapati peke yake tu.
Ehe. Chapati peke yake. Hata maintenance ya hizo machine.
Chapa.